Ukisikia midundo ya ngoma, basi ujue shughuli ipo uwanjani. Tanzania tunayo asili yetu, kujivunia utamaduni wetu kupitia tamasha la kwanza la kitaifa la utamaduni Tulia Traditional Dances Festival litakalovishindanisha vikundi vya ngoma za asili kutoka katika mikoa 31 na kujinyakulia zawadi nono kama pikipiki, fedha taslim, nafasi ya kutumbuiza katika hoteli ya kitalii pamoja na fursa ya kushiriki katika tamasha la kitamaduni nchini India. Muda wa kuchukua fomu kwa kila kikundi ni kuanzia tarehe 10 ya mwezi wa 7 hadi tarehe 30 ya mwezi wa 8 2018. Fomu zinapatikana katika ofisi ya afisa utamaduni katika mkoa wako. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0657 299 734. Nyote mnakaribishwa.
Mamlaka za maji ambazo ziko chini ya mwavuli wenu, kumekuwa pia kuna watumishi ambao ni kama huwa wanawanyanyasa wadau. Nisipolisema hili, hotuba yangu itakuwa haina ladha. Kwa hiyo niwasihi pia, na naamini kwamba Mbeya ni miongoni mwa majiji yenye mfano mzuri katika kupeleka huduma hii ya maji kwa watu wake. Tuendelee pia kuwa na watumishi wenye mioyo ya uadilifu wanaokataa rushwa kwa vitendo. Sio maji yanacheleweshwa kuingizwa mahali mpaka utoe rushwa ndipo unaingiziwa kwa haraka. Watumishi wa namna hiyo tuendelee kuwa wakali, ili kibidi wasitie doa kwenye mamlaka zetu za maji ambazo kwa hakika ndizo nyinyi mnazisimamia. Lakini zaidi, ndugu zangu wananchi, sisi sote tukaendelee kuwa mabalozi huko kote tunakoishi, ili kusiwe na watu wanaoharibu miundombinu ya maji. Jana kuna kijiji kimoja wananchi wamekwenda kuharibu intake tu kwa sababu wao hawafaidiki na hayo maji, kwamba kijiji chao kipo juu alafu pale ilipo intake ni chini. Wamekwenda kukatakata mabomba pale. Nilimwagiza mkuu wa wilaya nikamwambia, nendeni mkawaangalie na kuwasaka waliokata, na kama mtashindwa kuwabaini, kamata kijiji kizima, tia ndani. Kwa nini? Kwa sababu tukikosa huduma ya maji kuna karaha zake. Lakini hakuna serikali yoyote duniani iliyowahi kufanya maendeleo yake kwa watu wake atipa kwa pamoja. Lazima mgawanyo wa maendeleo huwa unafanywa kwa awamu na kwa vipaumbele. Kwa hiyo unaposema bora tukose wote kwa kuharibu miundombinu ya maji, unalipelekea taifa kwenye hasara kubwa. Na ndio maana nikawaagiza wale watu wakamatwe na ikibidi walipe faini ya kurejesha upya miundombinu ya maji. Kwa ndugu zangu wananchi, na sisi pia tukawe mabalozi wazuri. Lakini ndugu zangu pia watu wa EWURA, ombi langu pia lilikuwa ndogo sana, sijui ni ombi la kisera au la kitu gani. Unakuta kuna baadhi au Tanzania hapa huwa wakati mwingine tunapokea vifaa vya maji, vifaa ambavyo vinatumika kuconnect maji kwenye nyumba zetu, lakini ukiangalia wanasema vipo feki na vipo original. Sasa unajiuliza, anayeruhusu vitu feki kwenye nchi ni nani? Kwa sababu ukifunga maji yako kwa vitu feki, umeshaweka na tiles kama ni chooni, kama ni bafuni, maji yakaanza kuvuja huko ndani, hasara yake ni kubwa kuliko ambavyo mngetoa elimu nzuri ya kununua vitu ambavyo ni original. Sasa pia nadhani hili ni ombi kwamba kama huwa kuna kupokea vitu feki, basi mamlaka zenu ziendelee kuliangalia hili, ili angalau vitu vyote vinavyoingia nchini kwetu viwe ni vitu ambavyo ni bora na vitu ambavyo hata vikifungwa vinamsaidia pia mtu aliyefunga, angalau anaweza akapata faida yake kwa muda mrefu. Pamoja na hilo, mamlaka yenu pia ningeomba, au EWURA ningeomba kwa upana wake iendelee kutoa mafunzo hata kwa mafundi mbalimbali ambao sisi majumbani mwetu tunawatumia, ili angalau wawe mafundi wa viwango vya ubora vinavyoendana na mamlaka za maji. Moja, ili tusisababishe hasara ya maji kwenda chini kwa kufunga pia vitu feki au vinginevyo. Kwa hiyo hawa mafundi wetu wa mitaani, wakati mwingine mwe mnawaandalia semina za pamoja, wanapata mafunzo ya pamoja ili kuangalia ufundi wao, ubora wao na namna ya kutumia vifaa bora kwa wateja wetu. Na ombi langu la mwisho, hapa Mbeya kama mkoa tuna wilaya moja inaitwa Kyela. Pale Kyela pana tatizo sana la maji, lakini pana mito mikubwa isiyopungua mitano na pana ziwa Nyasa. Sasa labda niombe tu ushauri wa kiutaalamu, kama mnaweza kuja kutusaidia kudevelop andiko kwenda kwa wadau au serikali, ili tuangalie namna sasa ya kuyatoa maji yale kwenye mito na kwenye ziwa na kufuta kabisa tatizo la maji katika mji wa Kyela. Nafikiri inawezekana nikawa nimeleta sehemu sahihi, kwa sababu nyinyi pia ni washauri wetu kuhusu namna bora ya kuweza kupata maji kwenye vyanzo vyetu vya maji tulivyo navyo.